Baba jemedari wa mbingu na nchi, mfalme wetu wa amani, Mungu uliyetukuka, Baba ambaye upo kutuponya, Baba ambaye upo kutubariki, Baba ambaye unatuwezesha, unainua hata walio wanyonge, unainua hata waliodharauliwa, unainua hata ambao Bwana wameachwa. Bado wewe ni mfariji, bado wewe ni mwema kwao Baba, katika jina la Yesu. Hata waliotengwa kwa jamii, hata waliotengwa kwenye familia, bado wewe umekuwa baba wao, umekuwa kiongozi wao, bado umekuwa faraja katika maisha yao. Natamani e Bwana, endelea kutenda hayo kupitia neno lako hili, kwa jina la Yesu. Kupitia neno lako hili Baba, katende maajabu na miujiza yako juu ya kanisa lako hili, ukalikumbuke, ukalibariki, ukaliwezeshe, ukaliinue kupitia neno hili. Kila atakayesikia akainuliwe na kuchukua hatua ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Na natamani kwamba tuende na somo hili ambalo tulikuwa nalo, tulianza nalo siku ya Jumatano, lakini Ijumaa hatukuendelea kwa sababu tulikuwa na maombi. Na ili somo linahusiana namna ya kukua kiroho. Kichwa cha somo kinasema namna ya kukua kiroho. Na katika maisha haya tulionayo, katika hali zote ambazo zinaonekana, kwa kawaida kitu chochote chenye uhai lazima kinatamani kukua. Hata ungelikizuia, kinatafuta mpenyo wa kukua. Kwa hiyo kitu chochote chenye uhai kinahitaji kukua, kinatamani kukua. Na kwa nini kukua kiroho? Kwa nini kukua kiroho? Kukua kiroho ni mpango kamili wa Mungu ambao ameuachilia kwa mwanadamu, ambao ameuachilia kwa mwanadamu. Kwani Yesu mwenyewe amezungumza ya kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na anazungumza kuhusiana na mpango kamili wa kuonyesha kwamba mtu anayeokoka anakuwa kiumbe kipya. Kwa nini anakuwa kiumbe kipya? Kwa sababu amezaliwa. Amezaliwa, ametokana na Mungu. Hajatokana na wanadamu, ametokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama neno lenyewe linathibitisha kwamba baada ya kuokoka tunazaliwa, na kama tunazaliwa tunahitaji kukua. Kwa hiyo kukua ni nini sasa? Kukua, nizungumze kukua ni nini? Watu wengi wamekuwa na maswali mengi kwa nini wao hawakui? Kwa nini hawaongezeki? Wapo waliojitathmini wakawaza hilo na wanatamani kukua. Na ndio maana tumkuta mtu anahangaika, yule anayetamani. Ukimaliza ibada anatamani aendelee kuomba. Hata kuna wakati ambapo sio muda wa ibada anatamani awepo nyumbani mwa Bwana masaa kadhaa, hata dakika 5 awepo aombe.
Dakika 10 awepo tu atafakari ukuu wa Bwana. Nini kinamfanya huyu mtu? Nini kinamsababisha huyu mtu? Kuna jambo anatamani. Anatamani kukua, aongezeke, amlingane Mungu. Na hili limekuwa ni swali la watu wengi ambao wanatamani, wanatafuta, wanajiuliza ili waweze kukua kiroho. Na kwa sababu ya hilo, wengi wao wamefika mahali pa kutafakari sana hilo, pa kuona kwa sababu hawashibi, kwa sababu hawapati kile ambacho wanataka wapate, basi anatafuta sehemu nyingine, anaongeza na jitihudi zaidi kuhusiana na ibada. Mimi nimewahi kutana na watu wengi vyuoni, anakuambia nimekuja kusoma huku, nilikuwa kuna kitu sitosheki, sishibi,